Kila mmoja wetu hapa hivi, si tumevuka mwaka? Bwana asifiwe. Si tumevuka mwaka? Mwaka uliopita ulikuwa ni mwaka umejaa vurugu za kila namna. Sasa wewe ni nani mpaka ukaingia 2026? Si lazima uwe na moyo wa kushukuru? Bwana asifiwe sana. Mwaka ulijaa hofu, mwaka ulijaa mashaka yasiyokuwa ya kawaida. Mwaka ambao Tanzania ilifika kwenye mahali ambapo watu wakaiona hii sio Tanzania ya kwetu. 2026 ni mwaka tutamshukuru Mungu. Tutamwambia Bwana asante. Bwana asifiwe sana. Sasa acha nikwambie tabia moja ya mtu anayejua kushukuru. Haleluya. Yoyote anayejua kushukuru kwake hakuna manunguniko. Andika hiyo. Kwake hakuna nini? Manunguniko. Anayejua kushukuru. Bwana asifiwe sana. Yoyote anayejua kushukuru kwake hakuna malaumu. Haleluya. Yoyote anayejua kushukuru kwake hakuna fitina. Yoyote anayejua kushukuru kwake hakuna wivu. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yoyote anayejua kushukuru, Bwana asifiwe sana, kwake yeye moyoni mwake kunajaa kumtukuza Mungu. Hizo ni sifa za mtu anayejua kushukuru, na hili ndio neno ambalo mnatakiwa muwe nalo. Mimi nataka kusema neno hili kwa ajili ya maisha yenu. Watu lazima wakuone uko tofauti na wao. Watu watakuonaje uko tofauti na wao? Cha kwanza lazima uwe na moyo wa kushukuru. Amen.
Amen.
Amen.